Mzee nafahamu hayo.
Mashimo mengine yamejawa na miiba, utadugwa ufe. Mashimo mengine yana sumu, itakushika itaharibu ngozi yako, uharibike na ufe.
Naam mzee. Mzee, unajua rege?
Chunga sana. Ah, reggae ni kitu muhimu sana. Reggae kwanza, wakati ule Rastaman is a peaceful man. Ati you should be also be a peaceful man.
Sasa mlikuwa mnafanya hivi?
Unajua hii ni za wazee.
Eh.
Hii.
Ya, sisi tunafanyanga hivi.
Sasa mambo ni kama hayo.
Eh. Ah, mzee.
Usitake vurugu, kuwa mtu wa amani mwanangu.
Mzee no.
Kingine, mapenzi inafanya watu wengi leo waangamie.
Naam mzee.
Nilikuwa na mzee tuliyosoma na yeye, miaka sasa imepita, alipojiua.
Naam. Naam.
Mzee mwenyewe alijitia kitanzi, kisa na maana mapenzi. Eti mara bibi.
Eh, mzee wewe. Eh, mzee. Mzee, mzee, mzee.
Nani? Naja, nani?
Natoka mzee, kwani hujavalia nguo? Ah, mzee.
Ah, kumbe ni wewe kijana yangu.
Ah, mzee nimekuja.
Ah, za wazee ni hizi.
Ah, oh.
Ah, habari ya siku mingi mwanangu.
Habari.
Ah, na baridi imekuwa mingi.
Nimetoka kwa mgeni.
Ah, mzee lazima akuwe na kitu kula. Ah, gani najua ulifikisha ile ujumbe yangu.
Ah, mzee nilifikisha na wakubwa wakasema hiyo mawaidha ni ya kweli.
Ndio. Kabisa.
Wanafaa kuzingatia.
Ah, shukrani kwa hilo.
Eh, naam.
Naona utakuwa kiongozi anayefaa miaka ijayo.
Ah, ndio mzee. Ndio mzee.
Sasa mwanangu, kama nilivyokuambia, nilikuwa nisemezane na wewe.
Sema mzee. Mhm.
Unajua maisha siku hizi imebadilika sana mwanangu, na kuna vitu kadhaa inahitajika ujue maishani.
Naam mzee. Ah, kweli.
Kwani mbona leo umeng'ara sana, waenda wapi?
Ah, mzee nilikuwa nimetoka mbungeni nakwambia hata gari yangu nimeacha pale.
Oh, ndio
Eh, ndo nikusalimie na alafu tuendelee na mawaidha, unaona?
ndio.
By the way mzee, hiyo mawaidha yako imenijenga sana.
Sasa sikiliza, unajua nachotakiwa mimi ni kukueleza wewe na vijana wenzako yale mambo yalinikumba, ili mjue jinsi ya kujiepusha nayo.
Aha. Mhm. Ndo mzee.
Pia nanyi msikuje kukumbwa na matatizo kama yale.
Ah, kweli.
Mimi nilikuwa kijana kama wewe, kijana kama yule ako pale nje, na mambo niliyopitia yalinitesa sana mwanangu.
Naam. Mhm. Naam mzee.
Mambo yale yale ndiyo bado yanayokukumba wewe na vijana wengine siku za leo.
Naam mzee.
Kwanza kabisa, najua wewe uko na uhusiano wa kimapenzi, kweli si kweli?
Mhm. Ah, si unajua hiyo kama kawaida mzee nawe. Ah.
Mapenzi najua ni lazima ifanyike. Hata kijana wa miaka moja unasikia ako na girlfriend.
Ah, mzee kasikia wapi?
Na wazazi wengine wakiambiwa hivyo wanasema hiyo ni kuharibia mwanangu jina.
Eh.
Hivyo ni vitu unafaa ujue ni obvious. Hata shuleni walimu wanasema mapenzi isifanyike, lakini lazima inafanyika.
Mzee, kweli mzee. Eh.
Cha msingi ni vile mnavyoeleza na kuelekeza watoto vijana kuhusu hii mapenzi.
Eh. Naam mzee. Eh. Ndio mzee.
Mwanangu, mapenzi sio mbaya. Kwanza mapenzi ni mazuri.
Ukweli mzee.
Nikifanya hivyo na nikisema hivyo nakumbuka bibi yangu Kalondu niliyempenda.
Uliniambia bibi yako aliendanga wapi?
Aisuru tuache hayo, lakini mapenzi, inachotakiwa kwa mapenzi ni uaminifu mwanangu, na usikue mtu wa kuingia shimo moja kuenda lingine.
Mm. Ah, kweli mzee. Kweli.
Kuna mashimo mengine si ya kuingia mwanangu.
Mzee nafahamu hayo.
Mashimo mengine yamejawa na miiba, utadugwa ufe. Mashimo mengine yana sumu, itakushika itaharibu ngozi yako, uharibike na ufe.
Naam mzee.
Chunga sana unapoingia kwenye mapenzi.
Naam.
Ukiamua mapenzi ni uaminifu, ni uaminifu.
Naam.
Da, ndio hivyo.
Kweli mzee.
Kingine, vile unahusiana na binadamu, ukuwe makini.
Sema mzee. Naam. Naam.
Hebu tutembee tu kiasi nikikwambia. Unaona kuna kitu inaitangwa uhusiano wa mtu na watu wengine.
Mzee.
Usikuwe mtu wa fujo kila wakati. Eh?
Mzee, si wanijua?
Usikuwe mtu wa kuenda kuleta shida issues. Unapoenda hapakaliki.
Naam.
Ukifika mwanangu, watu wanaanza kunung'unika, wanaanza kusema nini?
Sasa mzee,
Ah,
mawaidha yako nayapenda.
ukienda mahali kuwa mtu peaceful. Kuna reggae moja inasema Rasta man is a peaceful man. And I say you should be a peaceful man.
Kwani mzee unajua reggae?
Ah, reggae ni kitu muhimu sana. Reggae kwanza, wakati ule Rasta man is a peaceful man. Ati you should be also be a peaceful man.
Sasa mlikuwa mnafanya hivi?
Unajua hii ni za wazee. Hii.
Ya, sisi tunafanyanga hivi.
Sasa mambo ni kama hayo.
Ah, mzee.
Usitake vurugu, kuwa mtu wa amani mwanangu.
Mzee no.
Kingine kuna kitu inaitwa choice. Choice ama choice.
Choice.
Chagua mwanangu, ni kitu la maana.
Ah, mzee.
Usije ukasema da, ule mwanamke sijui ana matako kubwa, sijui uso wake wapendeza, utapotea. Atakuwa amekuadaa macho bila shaka.
Ah, mzee ndio.
Ndiyo, kwa hivyo ukienda kuchagua, ukienda kufanya uamuzi mwanangu, fanya uamuzi kutokana na akili yako na uamuzi unaofaa.
Ndio mzee.
Usiwe mtu wa kukimbilia mambo.
Ah, nimekusikia mzee.
Kumbuka, sio vote ambapo utaona vinang'aa useme ni dhahabu.
Kweli mzee.
Vingine ni kama mfano wa dhahabu yenyewe.
Nakuelewa.
Ndiyo. Kwanza hizi visichana vya leo unaviona ati vimekubebea sijui vibulani, mnasema kala ya dhao. We, chunga sana mwanangu.
Ndio hiyo mzee, kwani kunaweza kuwa na kitu kingine sinikala zao kwani?
Haya mwanangu, sikiliza.
Sawa yani, eh?
Sikiliza. Kuna kitu imekuwa ikiendelea na inipendezi.
Sema mzee.
Wakati umeamua kupenda mtu, mupende kutoka moyoni mwako. Usimupende leo kisha kesho mapenzi yameisha, yakakwenda wapi tena mwanangu? Sikiliza,
Mzee.
chagua kwa uaminifu.
Naam mzee.
Na kama imefikia wakati wa kutafuta mke, mtafute mke kwa uadilifu.
Naam. Naam mzee.
Usikimbilie mambo. Kumbuka nyumbani wazazi wako wanakutegemea mwanangu.
Mzee.
Usiende kushikana na hivi vipindi vya sherehe vinavyovitoboa vipua hapa, sijui ni kama ng'ombe ziko kwa keto ndipo, sijui mambo gani.
Ah, mzee, lakini unajua saa zingine inabidi tutoe stress hiyo.
Unajua tulikuwa tunatoboa ng'ombe namna hiyo kitambo. Lakini sikiliza. Unajua wewe ni mwanangu na nitazidi kukuelimisha.
Mzee.
Kile unatakiwa ni kutia bidii kwa mahali unafanya. Kama ulivyoniambia, wewe unatambua talanta, si ndio?
Naitambua kabisa.
Talanta yako fanya kwa makini.
Ndio mzee.
Talanta yako ikiwa ni kuimba imba na usitambue mtu, usifikirie vile mtu atakufikiria.
Safi. Mzee.
Usifikirie eti watasema, eti oh, wataongea mara nini. La hasha. Ona mbele.
Mzee.
Kuna mwanamuziki mmoja nilisikia ameimba wimbo inaitwa Metho Mbe, macho mbele. Macho mbele. Unajua kuna kawimbo kingine. Oh, mimi napenda wimbo sana mwanangu. Oh, kanasema ati miaka mingi sasa imepita. Hivyo ndivyo nimekuambia. Mapenzi, ukitaka mapenzi, chukua wakati wako, kaa chini, ufikirie. Mimi ni mtoto wa kiume, familia yangu nyumbani inanitegemea, watoto wanakutegemea, watoto utakaozaa in future. Au sio mwanangu?
Ndio mzee.
Ndio. Kwa hivyo usikuwe eti unakimbilia yule kwa kuwa ako na huku nyuma ni kukubwa, sijui nini. Wewe mwanangu,
Lakini mzee, unajua mara zingine tunahitaji mabibi warembo, si eti kwani utaoa kitu kinakaa hivi ndio ukue umeoa bibi.
hapo ndipo sasa mnapoanguka vijana wa leo. Mnataka vitu hizi rembo. Ujui sio chote king'aacho ambacho ni dhahabu mwanangu.
Aina mrembo. Sasa we mzee, nikuulize, unaweza enda kuchukua unachukua tu kitu tu unaleta kanakaa tu hivi. Alafu mzee.
Mwanangu, mbona uelewi? Mapenzi si urembo.
Mapenzi sio vile unaonekana nje sura. Mapenzi mwanangu ni kutoka kwa moyo, kutoka kwa roho. Mimi nilimpenda bibi yangu Kadu, nasikitika kukumbuka. Lakini huyo watu nilipoanza mapenzi na yeye walisema, oh, mzee ameenda Makerere akasoma. Ona mzee ameanza sasa kuoa vitwa, sijui wangi wanaona ng'ong'o, sijui wanamuita buffalo. Hai, juu kilikuwa kinono lakini ni sawa. Huyo ndiye niliyependa. Mapenzi sio urembo, narudia tena. Mapenzi ni kutoka kwa moyo mwanangu.
Ah, mzee, hiyo nimeielewa. Sasa nikuulize ingine. Sasa kupata akupendaye na umpendaye, unafaa kutumia mbinu gani? Juu ukiangalia dunia iko hivyo tu.
Kwa kweli dunia ni mbaya, na kama Paulo alivyosema kwa kitabu cha Corinthians, wa Korintho, na wewe unasoma Biblia, Wakorintho inasema kama wewe unasikia uko sawa na ufai kuoa ama nini, usioe bila shaka kama mwili haikusumbui.
Mzee.
Kwa hivyo ni vyema kama unasikia mwili yako iko sawa, usumbuliwe na mapenzi, unaweza ukakaa.
Mzee, mimi sioni.
Mwanangu, sio lazima hata hawa warembo.
Ah, lakini mzee unajua siku hizi hatuwezi kaa bila bibi.
Najua naelewa sana vijana wa leo, lakini mwanangu, mapenzi inafanya watu wengi leo waangamie.
Naam mzee.
Nilikuwa na mzee tuliyosoma na yeye, miaka sasa imepita, alipojiua.
Naam. Naam.
Mzee mwenyewe alijitia kitanzi, kisa na maana mapenzi. Eti mara bibi yake alienda huko, alipata bibi yake ako na mwanamume mwingine, wameshazaa watoto, wanawalea watoto. Hivyo ndo mapenzi inafanyia watu huku nje. Na unajua sababu ni gani? Ukienda sasa kufuata ule urembo unaosema, utatemwa na kesho utalia na utajuta. Vifo mingi unavyoviona mwanangu, sina uoga nikisema zinasababishwa na mapenzi.
Lakini sasa mzee, si unaweza enda uoe bibi mrembo na bibi mwenye amekupenda. Eh? Si eti ni kumaanisha wote ni wabaya.
Naam.
Unaona?
Sisemi wote ni wabaya.
Na pia wengine unaweza wabadilisha wewe mwenyewe mzee.
Ndiyo, sodakita kwanza, ongela, ongela nakupa kongole kwa hilo namna unavyosema.
Naam mzee.
Ukioa bibi na uone huyu bibi hafanyi vile unavyotakikana wewe, jaribu huyu bibi umkontrol. Ni bibi yako. Hata katika kitabu cha Genesis wanasema bibi ama ni mchini, mwanaume ako juu yake. Kwa hivyo kama wewe ni mume na umeoa bibi, uko na umri na hilo jukumu la kuambia bibi lako fanya hili, na azingatie mambo utakayofanya. Kwa hivyo unaweza ukamubadilisha.
Naam mzee.
Na kumbuka, mbinguni malaika hufurahia wakati kondoo mmoja alipokuwa amepotea akipatikana.
Ndio mzee.
Ndiyo, kwa hivyo unaweza ukaelimisha au mabidi wenu.
Mzee, naona umesoma Biblia.
Ndiyo, lakini mwanangu, hilo la mapenzi utakapoishi ujichunge sana lisikunase.
Mzee, nitaangalia hilo.
Mimi mwenyewe mzee nishainaswa na mapenzi, na ninachokuambia wanasema experience. Experience is best teacher.
Mzee, inaitwa experience. Hiyo hiyo.
Experience, hiyo kapilience.
Eh. Eh.
Kapilience niko nayo. Kapilience ya mapenzi mwanangu niko nayo.
Ndio mzee.
Kabla nipatane na bibi yangu marehemu kumradhi, nilikuwa nimepatana na vipindi vingi sana, vingine vikaniambia vinanipenda, vingine vikanionyesha upendo mpaka huko kwa ufuo wa bahari, nikajihisi kama king of the jungle kama mnavyosema. Mzee, nikajihisi sawa sawa, nikashikwa shikwa mnavyotaka, nikafanyiwa mambo mengi mnavyotaka, lakini mwishowe da nikaachwa.
Mzee.
Na mtu anavyokuambia anakupenda, usikimbilie kusema eti da mimi sijui mimi muandi Samu nimependwa. Hakuna. Fikiria sana sana, kwa nini? Kwa nini unapendwa? Watu wanakupendea vitu tofauti tofauti. Kuna yule atakupenda kwa kuwa amekupenda. Wengine hawakupendi, wanapenda ulicho nacho.
Sasa mzee, nikuulize, kupata chaguo lako, unafaa kufanya nini ndio upate chaguo lako? Unaona?
Mwanangu, wanasemanga Haraka haraka haina baraka, na hatua kwa hatua huenda mbali. Kaa chini, usikimbilie kufanya vile mwili unakuambia ufanye. Kijana, enda uzingatie ya mzee, na ukumbuke mahali mzee anaweza kuona akiwa ameketi, hata vijana 10 wakishikanishwa hawawezi kupasikia ng'o.
Ndio mzee. Eh.
Sawa?
Sawa mzee.
Mimi sasa ninarudi hapa kwangu nifanye kazi zangu.
Ndio mzee.
Tutaonana.
Ah, sawa.
Tutaonana.
Safi mzee.
Tutaonana mwanangu.
Safi.
Yeah, enda jamaa.